Hii ni sehemu ya tatu, msikilizaji, ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kusimamishwa kwa Upendo, Suspension of Love. Tupo tumeisha katika sehemu ya pili pale ambapo mtaalamu Edison akiwa ndani ya mji wa Tanga alikuwa amempigia Bwana Baisa kule ndani Dar es Salaam na akamempasha habari juu ya kukutana na Bwana D'Souza. Akaniuliza kwanza, akanamwambia kwamba ni kuhusu yule mpinzani wako. Mpinzani gani tena? Si yule D'Souza? Da. Hebu acha ujinga basi. Tangu mimi nikawa na mpinzani maskini na mshamba kama yule. Mtu hajui hata kuvaa alafu unasema kwamba ni mpinzani wangu. Hebu acha kunikosea heshima man. Rekebisha kauli yako. Okay, poa. Sorry man. Poa, nimekusamea haya. Naambia amefanya nini tena huyo boya? Au umemwona na Kandi huko Tanga? Ah, wapi? Nimekutana naye peke yake tu muda wa ise. Yaani mwanangu huwezi kabisa kuamini. Kumbe jamaa anauza viatu vya mtumba mtaani alafu amepauka na kuchaka kama sio mwanachuo. Usione watu wakiwa wanacheka na kufurahi darasani, kumbe wana maisha magumu sana nyumbani kwao mwanangu. Yaani huyu mwambu ukiambiwa kwamba ni mwanafunzi wa chuo kikuu takataka kabisa yani. Nafikiri hata Kandi mwenyewe angemuona hivi alivyo basi wasingeendelea kuwa karibu naye hata kidogo. Edison, unasema kweli mwanangu? Ya, nimekutana naye muda tu hapa na nafikiri kwamba hajafika hata mbali bado. Vipi, umempiga picha? Ah, hapana mani, sijampiga picha na hata sijana time naye. Sasa sikiliza mwanangu, mtafute haraka sana kabla hajaenda mbali na uhakikishe kwamba unampiga picha kwa namna yote ile. Ukifanikiwa kuipata hiyo picha na kutumia 100,000 sasa hivi, fanya chap mwanangu. Hiyo picha ni muhimu sana kwa faida ya afya yangu mwenyewe. Eh bana eh. This is Soul. SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Unaambiwa msikilizaji, simulizi unaendelea kuisikiliza hapa sasa hivi kutoka Simulizi Mix, inasimuliwa na Director Owen. Lakini kila ninachokisimulia machache sana ninayoongeza, lakini mengi ya haya yameandikwa na mtaalamu Silent Killer Henry Souza. Huyu jamaa anaandika simulizi moja hivi, yani simulizi fulani hivi ambazo mwisho wa siku lazima umwage machozi tu. Hata pana subiri, mimi nanyi lazima tutamwaga machozi, je kutuacha salama huyu jamaa. Kuna simulizi ya If I Die, kama nikifa, jamaa aliandika simulizi kwa hisia kali sana. Simulizi ya I Miss You, My Valentine. Tatizo ni moyo, na simulizi nyingine nyingi kibao jamaa anaandika na anajua afu anajua tena. Sasa safari hii anakuambia alikuwa amekusudia kuandika simulizi kali kuliko zote alizowahi kuandika, na ndio hii hapa Suspension of Love ambayo tunaendelea kusikiliza kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Baki na mimi msikilizaji, unakuwa unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya SMix app kuna unakuwa unaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Kuna simulizi za kusubiri, lakini hii hapa sio ya kusubiri kabisa. Ni pamoja kujua nini kinaendelea msikilizaji katika mwendelezo wa hii simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kusimamishwa kwa Upendo. Muda ule Edison akarudi nyuma na kuanza kumtafuta Heri. Aliangaza huku na kule, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona. Mwanaume alichanganyikiwa ghafla kuona anakosa pesa kizembe. Alirudisha majibu kwa Baisa kwamba hajamuona Heri, lakini atahakikisha kwamba anampata na kumpiga picha pia. Siku tatu baadaye, hatimaye tarehe rasmi ya wanafunzi kurudi vyuoni kuendelea na muhula wa pili wa masomo iliwadia. Baadhi ya wanachuo waliripoti chuoni kwa wakati, huku wengine wakichelewa kutokana na sababu mbalimbali. Ila alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wamechelewa kurudi chuoni kwa wakati kutokana na sababu za kifedha. Kama mnavyojua, kijana hakuwa na mkopo kutoka serikalini, hivyo changamoto ya kifedha ilikuwa kubwa sana katika safari yake ya masomo. Wale wa chuo akiwemo Baisa, Nisha na Kandi waliripoti mapema sana kama ilivyokuwa kawaida yao. Kufunguliwa kwa chuo kuliambatana na kutoka kwa matokeo ya mtihani wa muhula wa kwanza. Ni matokeo ambayo yalisubiriwa kwa hamu kubwa sana na wanachuo. Wapo ambao walionuna na wapo waliocheka kufuatia matokeo hayo. Kama kawaida yake, Edison alikuwa kinara wa darasa huku akifuatiwa na Baisa, Satima pamoja na Mariki. Kiufupi ni kwamba nafasi ya kwanza mpaka 4 ilichukuliwa na kundi la Baisa. Kanda kashika nafasi ya 5, ya 6 ikachukuliwa na Lugiko, ya 7 ikachukuliwa na Nisha, ya 8 ikachukuliwa na Leila. Heri yeye alifanikiwa kuingia kwenye 10 bora kwa kushika nafasi ya 10. Haikuwa matokeo mabaya kwa Heri kutokana na changamoto alizopitia katika muhula huo. Alipata nafasi ya kuzungumza na Kandi kwenye simu kisha wakapongezana kwa kufaulu. Heri, ni kweli tumefaulu lakini sijafurahishwa kabisa na matokeo. Kwa nini hujafurahia Kandi? Ni kwa sababu nimeshindwa kufika lengo. Nilikuwa nataka kushika nafasi ya kwanza au ya pili lakini imekuwa ngumu sana kwangu.
Unajua nini Kandi? Shujaa mzuri ni yule ambaye anayelia kwa akiwa anasimulia kwa kuwa muda ni mchache. Nadhani kwa sasa hivi unatakiwa kuhuzunika huku ukiwa unasoma kwa bidii ili tu usiachwe na muda. Kumbuka taaluma haina mwenyewe. Mtu yeyote anaweza kuwa anashika nafasi ya kwanza. Unajua nini Eli? No, sijui Kandi, niambie. Ukweli ni kwamba nakukubali sana kupitia misemo yako. Always umekuwa ukinipa nguvu kila ninapokuwa najihisi kushindwa. Naomba usichelewe kuja chuoni ili tuanze mapema programu ya kujisomea. Au wewe hupendi kuwa kinara wa darasa? Kandi, yes Eri. Next time ni zamu yetu mimi na wewe. Kuna mapinduzi makubwa sana ambayo yanakuja kutokea kwenye muhula huu hapa wa pili. Sitaki kuongea sana katika hili ila muda utaongea. Lose once, twice is laziness. Akimaanisha kama mpoteza mara moja lakini mara ya pili ukipoteza ni uvivu. Eri bwana, eti poteza mara ya kwanza, ya pili ni uzembe. Hapo kwenye misemo ndo unaponikoshaga sana na kunimalizaga mkaka. Kumbe kuna mtoto wa mtu ambaye namkoshaga alafu watu mpo kimya tu amniambie jamani. Da, sijapenda kwa kweli. Hebu acha uchezo wako. Hebu kuja haraka maana nimekuwa mpweke sana huko chuo. Sawa, nakuja wiki ijayo tu kukutoa upweke mtoto. Alikuwa ni mazungumzo ya simu kati ya Kandi na Heri. Muda wa Kandi alikuwa amesharipoti chuoni huku Heri akiwa kwao anasubiri kaka yake apokee mshahara ili akalipe ada ya muhula wa pili. Baada ya Kandi kumaliza mazungumzo na Heri, simu yake iliita kwa mara nyingine. Akaangalia jina la mpigaji, aligundua kwamba ni rafiki yake Leila. Bimdada alipokea simu kisha akawa ametega sikioni. Beste, upo wapi? Nipo hosteli. Sorry, naomba uje huku maeneo ya auditorium, yani ukumbi wa chuo, kuna kitu ambacho kimetokea. Kitu gani tena Laila? Wewe njoo mara moja tu beste, hiki sio kitu cha kusimuliwa, ni vyema kabisa ukajione mwenyewe. Okay, nakuja. Sasa ole wako unisumbue kwa mambo ya kijinga. Kandi alikata simu kisha kama ametoka hostel na kuelekea kule alipokuwa ameelekezwa na Leila. Alitumia takriban dakika 2 tu kufika nje ya ukumbi wa chuo. Alipofika aliangaza kuna kule lakini hakumuona Leila. Ghafla akasikia simu yake inaita. Alipopokea kama amepewa maelekezo na Leila kwamba asogee nyuma ya jengo. Kandi alipiga hatua kuelekea nyuma ya jengo na alipokuwa amefika tulishtuka na kushangaa kwa kile alichokiona. Hakumkuta Leila bali aliyemkuta alikuwa ni Baisa. Kandi hakutaka kuhangaika na Leila kwa sababu alishaelewa picha ilivyochezwa. Aligeuka nyuma na kutaka kuondoka lakini Baisa akamwahi na kumshika mkono. Naomba niache Baisa. Sorry Kandi, naomba nisikilize japo kwa dakika moja tu. Kwani wewe ndo ambaye umeniita mpaka nikusikilize? Ja, mimi ndo nimekuita Kandi. Sasa kwa nini umtumie Leila? Ni kwa sababu ningekuita mimi direct usingefika hapa Kandi. Ilikuwa mimi tukutane ili nikupatie mzigo wako. Mzigo wangu? Ya, mzigo wako Kandi. Mzigo gani tena huo? Ni hapa, naomba tupokee tafadhali. Baisa alizungumza maneno hayo huku akiwa anamkabidhi Kandi box fulani vidogodogo. Kandi akalipokea ile box kisha akamefungua pale pale. Alipofungua alikutana na macho matatu. Simu ya ndoto ya wasichana wengi sana wa chuoni. Ni new Apple iPhone 12 Pro Max ikiwa ni toleo jipya kabisa kwa wakati huo na gharama yake ilikuwa ni zaidi ya milioni 2 za Kitanzania. Kandi, hii ni zawadi ndogo tu kwa ajili yako kipenzi changu. Ukweli ni kwamba nakupenda sana Kandi na ndio maana nafanya hivi kwa ajili yako. Huu ni mwanzo tu Kandi, nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako mrembo. Baisa alizungumza maneno hayo huku akiwa na tabasamu pana usoni. Alijua kabisa kivyovyote vile Kandi hawezi kukataa simu ya ndoto ya wasichana wengi sana vyuoni pamoja na masista dua mitaani. Nye, this is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Kandi alitazama ile simu kisha akamtazama Baisa na kusema, Baisa, asante sana kwa kunipenda na pia nashukuru sana kwa kununua zawadi kwa ajili yangu. Lakini naomba tu nisamehe kwa kuwa sitoweza kuipokea zawadi. I'm sorry Baisa. Kandi alizungumza maneno hayo kisha akamrudishia Baisa zawadi yake na kuondoka zake. Baisa kabaki ameganda huku akiwa anamsindikiza Kandi kwa macho. Mwanaume hakuamini macho yake kuona Kandi ameikataa simu ya gharama kubwa sana kama ile. Licha ya Kandi kuwa mtoto wa kishua, lakini hakufikiria kabisa kama angeweza kukataa simu ya bure kama ile. iPhone macho matatu ni ndoto ya wadada wengi sana wa chuo kuweza kuimiliki. Kwa sababu ya macho matatu, wadada wengi sana wa chuo wamepoteza thamani zao kwa kukubali hata kufanya mapenzi kinyume na maumbile mradi tu wamiliki tu hizo simu. Kandi yeye hakuwa tayari kupokea zawadi ya Baisa kwa kuwa tu alishajua dhamira ya Baisa ni kupata penzi lake. Mtoto wa kike hakuna sababu ya kupokea zawadi ya mtu asiyempenda. Akarudi zake hostel na kumkuta Leila akiwa amejilaza kitandani. Akamsogelea kwa hasira sana kisha akamuita, Leila, niambie best.
Sikiliza kwa makini Leila. Hiki ulichokifanya leo naomba usirudie tena, please. Naomba tuheshimiane Leila. Oh, sorry rafiki yangu, lakini nadhani kwamba ningefanya nini wakati Baisa alikuwa ameniomba nifanye hivyo. Kwani Baisa ni nani kwako? Shemeji yangu. Shemeji yako kwa nani? Kwa Edison. What? Habari ndio hiyo mwaya. Oh, wewe Leila wewe. Kwa hiyo umeona kabisa Eddie ni mwanaume sahihi kwako sio? Ya, ni sahihi sana. Ni superstar alafu ana akili kuliko wote darasani. Naamini kabisa nikiwa naye basi nitafaulu mitihani yangu. Oh, kumbe. Basi hongera kwa hilo na kusii tu Leila, kama unataka urafiki wetu uendelee basi acha kunikuadia mimi wanaume tafadhali. Okay, nimekuelewa best, I'm sorry. Okay, poa. Sasa Kandi, kwa hiyo zawadi umeipokea lakini sina shida na zawadi kutoka kwa Baisa. Hebu kuwa serious basi mwaya. Unafanya utani na macho matatu kweli wewe? Ungechukua tu hiyo simu hata kama umpendi bwana. Hizo ni shobo zake tu, wala hata eti hujamuomba. Unajua nini Leila? Hapana, sijui. Kama umpendi mtu basi usichukue hata zawadi zake tu kwa sababu utamuumiza mara mbili zaidi. Lakini ni shobo zake mwenyewe kukupa bure wakati anajua kabisa kwamba umpendi. Hata kama ila tambua kitu cha bure siku zote kina madhara sana Leila. Hivi unajua kwa nini tunakufa? Tunakufa kwa sababu pumzi tunayokuwa tunaivuta ni ya bure, hivyo mwenyewe anapokuwa ameamua kutunyang'anya basi ndipo mauti unapotukuta. Ogopa sana vitu vya bure rafiki yangu, kwa sababu vinatumika kwa mikataba na masharti. Sawa, lakini kama mimi ndo ambaye ningelikuwa wewe Kandi, nisingeacha hiyo simu. Hata mimi ningelikuwa ndo hapo Leila, nisingeongea uopuzi. Haya bibi, umeshinda. Hebu niache nilale mie, maana baadaye nataka kuenda kujisomea na Edi wangu. Upande wa Baisa sasa alifika hostel na kumkuta Edison kwenye chumba alichokuwa anaishi. Baisa akaonekana kuwa na msongo mzito wa mawazo kutokana na kile kilichotokea. Ilibidi Edison aache kile alichokuwa anakifanya kwenye laptop yake kisha kama amemzingatia Baisa. Oya Swaiba, vipi mbona mnyonge sana kaka? Au dem kagoma zawadi nini? Da, sema mwanangu acha tu. Kandi kakataa kabisa kata kata kupokea zawadi. Mwanangu hebu acha utani basi. Macho matatu imekataliwa kweli? Ya, imekataliwa mwanangu. Sijui huyu Kandi anajikuta nani yani? Au itakuwa ana bwana wake tu sponsor ndo ambaye anagharamia kila kitu? Ah, wapi? Kandi ana sponsor mwanangu. Yule manzi anajivunia pesa za wazazi wake tu. Wazazi wake wana mawe kinoma, ndio maana hiyo simu yako ya mamilioni si milioni 2 haijamshtua kabisa yani. Da. Sasa nifanyaje mwanangu maana yani kila kukicha naona mambo yangu ndo yanazidi kuchacha tu kwa Kandi. Unajua nini Baisa? Mimi naona kama huyu demu anajiona star kuliko sisi, na tukiendelea tu kumbembeleza na tutusha blind sana huyu demu. Kama vipi? Hebu achana naye turudi kwa Nisha pale. Mbona mzuri tu yule binti. Oya idea. Mimi nikajua tunanipa ushauri wa maana, kumbe unanipa ushauri wa kipumbavu tu namna hiyo. Sasa mimi Nisha anafika kweli za Kandi kweli? Hauwezi kumlinganisha Nisha na Kandi bwana. Hata Kandi kama akiwa gizani na Nisha akiwa yupo kwenye mwanga, Kandi is always the best and she is so beautiful. Akimaanisha kwamba siku zote Kandi ni bora na ni mzuri sana. Ni kweli mwanangu, lakini kumbuka huyo Kandi huyo hakutaki. Anayekutaka ni Nisha. Hebu kuwa makini mwanangu, usije ukajilaumu tu baadaye ukamkosa mpaka Nisha mwenyewe anayekupenda. Ah, kama siwezi kujilaumu kumkosa Nisha kwa ajili ya Kandi. Alafu mwanangu, hebu ongea na demu wako basi amshawishi Kandi nikubalie basi. Unajua penzi lako na Leila nimelitengeneza tu kama daraja la mimi kumpata Kandi na si vinginevyo. Hilo naelewa vyema Baisa, na nitahakikisha kwamba naongea na Leila aweze kumshawishi Kandi aje kiumeni yani. Alafu nimekumbuka kitu mwanangu. Hebu sambaza urembo kwenye magrupu yote ya chuo ili tuzidi kupeperusha jina, na hata Kandi mwenyewe akiusikia anaweza kuwaza kuhusu mimi. Ah, basi sawa mwanangu, hilo halina kipengele yani. Muda huu huu utakuwa kwa hewani. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Baisa na Edison wakiwa chumbani kwao. Baada ya mazungumzo hayo, Edison akafanya kazi ya kusambaza wimbo mpya wa Baisa kwenye magrupu ya chuo kama alivyopanga. Wimbo ulisambaa kwa kasi na kila mwanafunzi uliyemfikia aliusikiliza kwa kuwa aliamini sana katika kipaji cha Baisa. Kila aliyesikiliza alikubali uwezo wa jamaa. Ulikuwa ni wimbo wenye maudhui ya mapenzi na uliobeba ujumbe maalum kwa Kandi. Pasi na shaka kila aliyekuwa anasikiliza alijua ile ilikuwa ni dedication song kwa ajili ya Kandi. Warembo wa chuo walionekanika kuupenda wimbo huo na kutamani hata wangeimbiwa wao. Baisa alijikuta anazidi kupendwa na watoto wa kike pale chuoni. Lakini pia wimbo huo uliweza kumfikia Kandi na aliusikiliza vizuri tu. Lakini sasa licha ya kuusikiliza haukuweza kubadili chochote ndani ya moyo wake. Kwa wakati ule alikuwa anawaza kuhusu masomo tu, na pia alikuwa anajihisi mpweke kwa kumkosa rafiki yake Heri ambaye bado hakuripoti chuoni. Takriban siku tatu tayari zilishakatika tangu alipokuwa ameripoti chuoni. Majira fulani hivi ya jioni, wakati Kandi yupo hostel amejilaza kitandani, akashtuliwa na mwito wa simu yake. Alipotazama kwenye kioo aligundua kwamba Heri ndo alikuwa anampigia. Alipokea simu kisha akametega sikioni. Hello Kandi. Yes, niambie Eli. Uko wapi nao? Hostel. Sasa kuna kitu ambacho naomba unisaidie tafadhali. Kuna mtu nataka ukaonane naye, atakukabidhi mzigo wangu theni. Nikija wiki ijayo nitaukuta kwako. Yupo wapi huyo? Yupo kule room kwangu. Sasa siamwachie rafiki yako Lugiko huo mzigo. Kwenye issue kama hizo za Lugiko uwaga simuamini kabisa, ndio maana nimekuambia wewe Kandi. Lakini nimechoka kutembea jamani. Au mpe basi maelekezo aniletee mzigo hapa room kwangu. Ni vigumu kumtembeza tena mtu kama yule. Lakini kama nimechoka basi lala tu. Ngoja basi nimwambie amwachie tu Lugiko. Sasa si umesema kwamba umwamini lakini. Sasa nafanya wakati hutaki kunitunzia. So hivyo jamani Eli. Basi naenda sasa hivi kuchukua. Ewa, nitaka kuona ajabu. Tangu lini ukanipinga Kandi wangu? Ila nimekununia ujue Eli. Kwa nini Kandi? Kwa sababu hujaja chuo mpaka sasa hivi. Nitakuja tu soon. Ila jitahidi Eli, ujue kwamba nakumisi sana mwenzako. Basi usijali, soon tutaniona. Nenda basi chapu kachukue mzigo maana jamaa anataka kuondoka. Okay sawa. Kwa hiyo nikifika nigonge mlango? Yeah, gonga mlango tutafunguliwa. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Kendi na Heli kupitia simu. Baada ya mazungumzo hayo, Kendi akainuka kitandani na kuelekea kwenye hosteli ya wanaume kwenye chumba cha Heri na Lugiko. Hakukuwa na umbali mrefu kutoka kwenye hosteli za wanawake mpaka kwenye hosteli ya wanaume. Kandi ametumia takriban dakika 5 tu kufika kwenye mlango wa chumba cha kina Heri. Alipofika tu aligonga mlango na bila kuchelewa kufunguliwa. Ni kama vile Kandi alikuwa amekutana na surprise kwa kile alichokiona mbele ya macho yake. Ilikuwa ni uso kwa uso kati yake na Heri. Pale pale mtoto wa kike akavutwa mkono na kuzama chumbani. Wakawa sasa wanatizamana kwa umakini zaidi. Heli, Kandi akaita kwa mshangao. Ukimalizia Disauza itapendeza sana. Heri akamjibu Kandi, mbona hujanipa taarifa kama nakuja? Nitakusurprise tu. Sijapenda kwa kweli. Okay, I'm sorry. Sikujua kama surprise yangu itakuchukiza. I'm so sorry Kandi. And I swear sitorudia tena. Heri wewe. Abe, sorry. Naam. Ushaanza kunichekesha wakati nina hasira na wewe. Ndio maana nimesema kwamba samahani mama yangu. Heri, naam, asante kwa kuja. Mwenzako mimi nilikumisi sana eti. Hata mimi hapa mimi nilikumisi sana eti. Nilikumisi sana wewe hapo na ndio maana nimekuletea zawadi. Zawadi? Yeah, nimekuletea zawadi and I wish utaipenda tu japo sio kubwa. Kandi katulia kwanza kusubiri kuona hiyo zawadi aliyoletewa. Akapiga hatua kuelekea kwenye begi lake kisha akamefungua zipu na kutoa viatu vya kike. Vilikuwa ni viatu fulani vizuri sana. Japo havikuwa vya gharama kubwa kama vile anavyovaga Kandi siku zote. Kivutio zaidi kwenye viatu hivyo ilikuwa ni maandishi yaliyokuwemo ndani yake. Maandishi hayo yalisomeka Baby Kandi. Heri alinama chini kisha akamemvua viatu Kandi alivyokuja navyo na kumvalisha vipya vile. Ni kama vile Heri alikuwa anajua namba ya viatu alivyokuwa anavaa Kandi, maana vilimtosheleza sana na kumpendeza kisawasawa. Kandi akajitazama mara mbili mbili huku akiwa haamini kwa kile alichokuwa amefanywa na Heri. Ilikuwa ni jambo dogo sana, lakini lilikuwa limebeba maudhui mazito mno kwenye moyo wake. Ukweli ni kwamba alivipenda sana vile viatu kwa sababu vilikuwa ni vizuri na vilikuwa vimempendeza kweli kweli. Lile jina lake kwenye kiatu sasa ndio likazidi kumvutia na kummaliza mtoto wake. Lakini zaidi pia tukio la kuvalishwa viatu likamvuruga akili yake kwa marefu na mapana. Mtoto wa kike bwana alibaki na hema juu juu tu kwa akimtizama kwa huba na tabasamu zito mtoto wa mama Heri pamoja na mzee Santos D'Souza. Wakati unastajabu ya Baiza kukataliwa zawadi ya iPhone 12 Pro Max yenye thamani ya milioni 2, utayaona ya Heri kukubaliwa zawadi ya viatu vya mtumba vyenye thamani ya shilingi 10,000. Nye. This is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo, iliyoandikwa na Heri D'Souza, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Meza mate kidogo wakati tuendelee na simulizi yetu, tukiwa tupo ndani ya sehemu ya 3 tu ya simulizi ambayo ndani ya S Mix Up na kunaipata sehemu ya 4, 5, 6 na mpaka mwisho kabisa. Unaimaliza simulizi bila kusubiri. Lakini kama unatumia iPhone kuanzia 12 Pro Max kwenda juu mpaka ngapi vile imefika eti, basi unaweza kutucheki WhatsApp tu kupitia 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kuna simulizi za kusubiri lakini sio ya kusubiri. Kwa sikushauri sana usubiri simulizi kama hii kwa sababu Utapata magonjwa mbalimbali, lakini ukisikiliza simulizi hata kama una magonjwa sugu kama pressure, kisukari, hata HIV pia zinapona kupitia simulizi hapa ya Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Au nabisha msikilizaji, kama nabisha dondosha comment yako hapo chini kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Wewe unafikiri simulizi haikuponyi magonjwa sugu ulionayo? Lakini kama unaweza kuisubiri basi ujue utaugua magonjwa sugu. Sasa usisubiri. Nenda pale SMS hapa unje WhatsApp kwa nambari 0677062012 uhakikishe afya yako inakuwa bora sana kwa kusikiliza simulizi ya kusimamishwa kwa upendo. Tuendelee msikilizaji na sehemu hii hapa ya pili, Suspension of Love, SOL, Sol. Ni rasmi sasa, Erika ameripoti chuoni kwa ajili ya kuanza muhula wa pili wa masomo wa kumaliza mwaka wa kwanza. Ratiba za masomo zikaendelea kama kawaida, huku Heri akiwa anahudhuria bila kukosa. Katika muhula huo, mtaalamu alisoma kwa bidii kubwa sana mchana na usiku kwa sababu alikusudia kufanya mapinduzi darasani. Kila siku majira ya jioni na usiku alikuwa anatumia muda wake kusoma pamoja na Kendi. Lakini pia kuna muda alijumuika na wenzake kwenye makundi kufanya kazi za makundi. Katika kipindi hiko wanafunzi wengi walikuwa wamegundua uwezo wa Heri katika masomo. Mara nyingi alikuwa anaongoza mijadala katika kazi za vikundi na alikuwa na uwezo wa kuchangia points na kunyosha maelezo kwa marefu na mapana. Hakuna mtu ambaye alikuwa na mashaka na uwezo wake. Hata alipofika muda wa kufanya testi ya kwanza katika muhula wa pili, Heri aliongoza masomo yote akifuatiwa na Kandi baada ya matokeo kutoka. Swala hili likashtua darasa zima, kwani hakuna aliyekuwa ametegemea kwamba Heri angewahi kushika nafasi ya kwanza. Mpaka kufikia muda huo, Heri alikuwa anaijua kompyuta kama pasta anavyojua Biblia ama shekhe anavyojua Quran. Edison, Baisa, Satima na Mark walikasirika sana kuona mshamba kutoka Tanga ameanza kuingilia ufalme wao na kukalia kiti chao. Ilibidi sasa wazame maktaba kwa hasira ili kuhakikisha kwamba anasoma kwa bidii na kurudisha ufalme wao uliochukuliwa na Heri kwa muda. Kwa namna fulani walianza kumtetemekea Heri, maana speed aliyokuja nayo ilikuwa ni kubwa sana. Hata walimu walianza kumpenda kutokana na uwezo wake wa kujibu maswali darasani. Hakukuwa na muda tena wa kuwaza mapenzi kwa wakati huo, kwani miezi ilikatika na kubaki michache mpaka kufikia muda huo. Kila mtu alitaka kuwa kinara katika matokeo ya mwisho kabisa ya kumaliza mwaka. Wakati Edison na kundi lake wanazama maktaba kujisomea, Heri na Kandi nao walizama madarasani kujisomea. Hata Lugiko naye hakubaki nyuma katika masomo. Alimshika mkono dolini wake na kuzama darasani kujisomea usiku kucha. Kwa hakika kilikuwa ni kipindi cha vita baridi katika masomo pale chuoni. Taratibu kabisa siku zilisonga na wanafunzi wakaendelea kujifua zaidi kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa mwisho wa kumaliza mwaka. Mpaka kufikia muda huo zilikuwa zimebaki wiki mbili tu za maandalizi kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Basi mimi na msikilizaji tunyapie nyapie mpaka ndani ya hostel. Ilikuwa yapata majira ya saa 10 jioni. Heri alikuwa yuko hostel akifanya zake usafi katika chumba alichokuwa anaishi kabla ya kwenda maktaba kujisomea. Wakati anaendelea na kufanya usafi, ghafla mlango ulifunguliwa na alionekana Lugiko akiingia pale ndani. Wadisauze, kazi unayo mwamba. Kazi gani tena, mbona nitisha mwanangu? Mzee, si umechaguliwa kwenye presentation ya technology pale ICT Club, yani chama cha sayansi ya kompyuta? Ah, we mbwacha utani mwanangu. Unadhani nakutania? Hebu washa data ujionee mwenyewe hapo list ya majina yaliyokuwa yametolewa kwenye grupu la ICT Club. Chapchapu hela kama sitisha shughuli ya usafi kisha kama amechukua simu yake na kuingia kwenye grupu la wanachuo wa ICT Club. Alipoangalia akajikuta anashusha pumzi nzito kwa kile alichokiona. Du, haikweli nimechaguliwa mwanangu. Sasa sijui itakuwaje aisee, maana nipo na watu wanaojua vyema kompyuta na wana uzoefu katika presentation. Aisee, huu ni mtihani mwanangu, maana sijui hata nitapresent kitu gani. Sikiliza mwanangu Eli. Hii shughuli nitaivalia njuga mwenye na nitakuwa bega kwa bega na wewe ili kurejesha heshima kwa wote ambao walikuwa na kubeza na kudharau. Unajua hapa chuoni tumekaa kinyonge sana, hatunaga kitu cha kujivunia kaka. Ni kweli mwanangu, huu ni wakati wa kujenga heshima hapa chuoni. Licha ya kuwa hii ndio presentation yangu ya kwanza, lakini nitahakikisha kwamba nawashangaza watu mimi. Yeah. Alafu sasa ujue wewe una kipaji kikubwa sana, ndio maana umechaguliwa kwenye presentation. Kuna kitu kikubwa sana wakuu wa ICT wamekiona kwenye kichwa chako wewe. Hii ndio nafasi nyingine ya kumuonesha Edison kwamba hakuwezi kwa chochote kile, maana tayari umeshamkalisha kwenye test zilizopita. Twende sasa tukamuonesha ufalme wetu, maana hata yeye mwenyewe ni mmoja kati ya watu watano ambao waliochaguliwa kupresent. Nakubali kaka, awamu lazima wakae kwa kutulia. Kitendo cha Heri kuchaguliwa katika tukio la uwasilishaji wa ajenda za teknolojia ilikuwa ni kama bahati kwa upande wake, maana zoezi hilo halikuwa dogo, kwani wageni rasmi walikuwa wana teknolojia kutoka nchi ya Korea Kusini.
Basi bwana, baada ya kuachana Lugiko kule hosteli, Heri alienda Vimbwetani kukutana na Kandi kwa ajili ya kuendeleza programu yao ya kujisomea. Eli alimkuta Kandi amewahi kufika na alikuwa amekaa muda mrefu kumsubiri. Muda huo Kandi alikuwa amenuna kweli kweli kwa sababu Heri alichelewa. Heri alitokea kwa nyuma kisha akamziba uso mtoto wa kike. Guess who I am, akimaanisha kwamba wote ni nani. Heri alimuuliza Kandi huku akiwa amemziba uso. Sitaki, toa mikono yako Heri. Kandi alimjibu Heri. Heri akatoa mikono yake kisha akawa amekaa pembeni ya Kandi huku akiwa anatokwa na jasho usoni. Ndo umenuna hivyo jamani. Kwa nini nimechelewa sana eti? Hapana, umewahi sana eti, sana tena sana tu. Kandi alijibu huku akiwa amenuna. Basi jamani, naomba unisamee mama. Si unajua sio kawaida yangu kuchelewa pindi. Nilipomaliza kufanya usafi nikawa nimepanga nikaoge ili nije hapa, lakini ghafla akatokea Lugiko. Jamaa alipofika tu akamnipa taarifa ambayo ilinifanya nigande kidogo. Taarifa gani tena? Ni kuhusu jukwaa la uwasilishaji wa teknolojia la mwaka huu. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wanne kutoka ICT Club waliochaguliwa kupresent ajenda za teknolojia. We, unasema kweli? Ya, huo ndio kweli Kandi. Yaani hapa nimechanganyikiwa sio kidogo. Sasa mimi na presentation wapi na wapi? Mbona nataka nikacheze kiduku mbele ya umati wa watu mimi? Hapana. Hilo jambo la kawaida tu kwa mwanafunzi wa chuo. Ujue hii hapa ni fursa adhimu sana kwa kweli. Kwa hiyo unatakiwa kuipokea kwa mikono miwili na kumshukuru Mungu. Hii nafasi haujaipata tu kwa bahati mbaya ila ni juhudi zako kwenye masomo yako ndo zimekuwezesha. Sawa Kandi, lakini mimi sijawahi kabisa kupresent mbele ya umati mkubwa wa watu tena. Nimesikia kuna wageni wanatokea Korea watakuja pale kwa ajili ya hilo tamasha. Sasa Kandi, unahisi kama mimi nitaweza kweli kusimama wima kweli na kuzungumza mbele za watu wazito kama hao? Sikiliza dia, nikwambie. Kwanza kabisa unatakiwa kuamini kwamba una kitu kikubwa sana kichwani mwako. Pili, unapaswa kujua kwamba sasa hivi una uwezo wa kusimama popote pale na kueleza chochote kile unachokifahamu. Tatu, unatakiwa kujua kwamba wale waliokuchagua wanajua unaweza kufanya hilo jambo na ndio maana wamekuamini. Testi zilizopita umeweza kuongoza darasa zima tena kwa ufaulu mkubwa sana. Sasa unatakiwa kuwaambia watu kile ulichokuwa umekiandika kwenye mtihani. Huu ndio wakati wa kutengeneza fursa ya maisha kwa kuonesha kipawa chako hadharani. Eliwa una upeo mkubwa sana kuliko mtu yoyote yule pale darasani. Anza na Mungu kisha sema, yes I can. Trust me. Utaenda kuwashangaza tena mpaka wale ambao walikuwa wanakubeza na kukuponda. Da, sema maneno yako yamenipa ujasiri sana Kendi. Nitajiandaa vyema sana kwa ajili ya presentation na kuhakikisha nitafanya vizuri kama wengine. Hayo ndo maneno sasa, mtoto wa kiume sio unalialia hapa. Kandi aliongea kisha kama ameinua kitabu na kumpiga Heri kichwani. Ash, sasa ndio unipige jamani? Lazima upigwe dogo, maana umenisumbua dada yako kukuelezea kitu kidogo tu kama hicho. Hebu toa daftari hapo na samari tuanze kusoma. Sawa dada Kandi, ila hiyo nitalipizia tu tukimaliza kusoma. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Kendi na Heri wakiwa hapo kwenye kimbweta cha kujisomea majira hayo ya jioni. SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa mapenzi. Takribani siku moja ilisalia ili kufikia siku maalum ya zoezi zima la presentation, uwasilishaji wa ajenda za teknolojia. Wahusika wakuu wa zoezi la presentation walikuwa wanne tu, ambao ni Diana, mwanafunzi wa kompyuta ya sayansi mwaka wa pili, Raiza, mwanafunzi wa IT mwaka wa tatu, Edison na Heri, wanafunzi wa computer science mwaka wa kwanza. Usiku wa kuamkia siku ya tukio, Heri alimfuata mshikaji wake Lugiko na kumtaka amsaidie kuandaa somo la kuelezea. Lugiko hakuwa na iana, alinyanyuka kitandani mahali alipokuwa amejiegesha kisha aliketi kwenye kiti. Kwanza kabisa niambie mwanangu, umejipanga kuelezea kitu gani kabla sijakushauri? Sema mwanangu, mpaka sasa hivi bado sijajua ajenda ya kuzungumzia. Ila naona kama ni vyema nigusie mambo ya programming au computer maintenance. Hilo sio wazo baya mwanangu, ila mimi naona ni bora ukagusia mada mpya nje ya zile ambazo mara nyingi zinakuwa zinafundishwa darasani. Unajua ile wenzako lazima wakazungumzie mada kama hizo, kwa hiyo wewe fanya tofauti na wao ili uweze kuwashangaza kwa marefu na mapana. Yaani mwanangu, ndo maana nakubariki sana Lugiko. Hilo ni wazo zuri sana ambalo umefikiria. Haya, niambie nikaeleze kuhusu nini? Nenda ukadadavue kwa kina kuhusu uwepo wa website, yani kurasa maalum ambazo bado ni fumbo sana kwa watumiaji wengi sana wa teknolojia. Da, sema ni Lugiko, we ni mwamba sana maani. Heri aliongea baada ya kufurahishwa na wazo la Lugiko. Tuliza mbwembwe Disauza. Kwanza unamjua mdudu kali wewe? Lugiko akamuuliza Heri kwa utani. Da, nimjulie wapi mimi? Wewe si Lugiko Saiba uniambie. Tulia Heri mapenzi.
Yaani mwanangu, day one tulipofika chuo ukampenda mtoto wa mtu. Sekulaleki. Sikuwezi kabisa mwanangu. Yaani kuna Sharukani, Mbosokani, alafu kuna wewe hapa Herikani. Yaani nyinyi ni wafalme wa mapenzi yani. Alikuwa ni maisha ya kawaida sana kwa Heri na Lugiko pindi wanapokuwa kwa pamoja. Washazoea kutaniana na maisha yao ilikuwa tu kama watoto mapacha hivi. Baada ya utani kidogo akawa ametulia na kuanza kuandaa ajenda kuhusiana na website hatarishi itwayo Dark Web, ambayo Heri angeiwasilisha kwenye ajenda ya teknolojia. Ilipofika majira ya saa 6 usiku Lugiko alipumzika, kisha Heri akaendelea kujisomea mpaka kufikia majira ya saa 8 usiku. Alikuja kulala baada ya kuhakikisha mpira umekaa kwenye gamba na kilichobaki ni kutia tu nyavuni. Basi msikilizaji, twende siku iliyofuata. Ilikuwa ni hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na wanachuo wengi wabobezi wa mambo ya sayansi ya kompyuta na teknolojia kwa ujumla iliwadia. Siku hiyo wanafunzi wote wa chuo walikuwa na ndoto ya kuijua vyema teknolojia. Walikuwa wapo kwenye ukumbi mkubwa wa mikutano ya chuo, auditorium. Kandi, Leira, Rugiko, Nisha, Baisa na kundi lake walikuwa mstari wa mbele kabisa kushuhudia miamba kutoka kwenye jumuiya ya sayansi ya teknolojia na kompyuta wakitema cheche. Dr. Masudi Mwakasege ni jina halisi la mkuu wa kitengo cha kompyuta ya sayansi. Siku hiyo wanafunzi walionekanika kumzongazonga na kumtania mwalimu wao Dr. Mwakasege, kwani alikuwa amevaa vizuri kuliko siku zote. Imezoeleka kuwa watu wa sayansi waga hawazingatii sana mpangilio wa mavazi. Utofauti ulionekanika kuwa mkubwa sana siku hiyo, kwani alipigilia kisuti murwa kabisa kilichokuwa kimemkaa vyema kama bwana harusi. Dr. Mwakasege akiwa katika vazi murwa aliwataka wanafunzi wakae kwa utulivu ndani ya ukumbi ule uliokuwa umepambwa na dhana maridadi za teknolojia bila kusahau kamera za kutosha. Dr. Mwakasege alikuwa anataka kukutana na wanafunzi wote waliochaguliwa kushiriki katika zoezi zima la presentation. Mwisho kabisa aliwadokezea wanafunzi wote waliohudhuria kwamba kutakuwa kuna wageni kutoka Korea ya Kusini, hivyo wanatakiwa kulinda nidhamu pale ukumbini. Shangwe na minong'ono ilikuwa ni mingi sana ndani ya ukumbi kiasi kwamba wageni walipokuwa wamewasili walijisikia amani sana kuona furaha zimetanda kwenye nyuso za wenyeji. Pembeni Dr. Mwakasege alikuwa anatoa maelekezo kwa watu ambao walikuwa wanatoa ajenda. Sawa, yani wale ambao watakuwa wanatoa ajenda pale ndani. Sawa eh? Yeah. Ila jambo la kushangaza ni kwamba mpaka kufikia muda huo Heri alikuwa hajafika eneo la tukio. Wasiwasi ulitawala kwa Dr. Mwakasege juu ya kijana Heri kutoonekana mpaka kufikia muda ule. Kwanza huyu Heri mbona simfahamu hivi? Kwa nini tusimweke tu Baisa ili tusitie aibu mbele za wageni? Dr. Mwakasege aliongea na wanafunzi ambao walikuwa wamechaguliwa kutoa ajenda. Hapana sana. Kumuondoa huyo Heri na kumweka Baisa inaweza kuleta aibu zaidi. Kumbuka Baisa hajajiandaa kabisa, Heri atakuwa amejiandaa vya kutosha. Kwa sasa hivi haitafaa kumchomeka mtu ghafla tu, maana tutatia aibu mbele za wageni. Ni vyema kabisa tukavumilia kidogo. Diana ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika kitivo cha kompyuta science alimjibu Dr. Mwakasege. Heri hawezi kufika maana ni mwoga wa presentation. Mimi naona ni vyema tu akaondolewa tu na nafasi yake akapewa Baisa. Edison alizungumza kauli hiyo, lakini wakati akiwa anatamatisha kauli yake Heri naye akawa ametokea. Wale waliokuwa wanampenda Heri sasa, hasa hasa Kandi, Rugiko na Dorini, walifurahia ujio wa mtaalamu. Sasa roho zao zikawa zimetulia, maana alipata mashaka kutokumwona Heri pale ukumbini, ilhali jukwaa lilikuwa linamhusu yeye. Bana we. This is SOL. Ni kwamba msikilizaji, baada ya washiriki wote kufika kwenye eneo la tukio, hatimaye Dr. Mwakasege akatoa tamko la ufunguzi wa zoezi la uwasilishaji wa teknolojia. Raiza Johnson, mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa kozi ya IT, alitajwa kama first presenter, mwasilishaji wa kwanza. Kijana Raiza mwenyewe mwenye asili ya Kichaga na Kimasai alipenda sana mambo magumu na yenye kuumiza sana akili. Sio siri, alijua kuzichambua code kwenye kompyuta. Kwa lugha ya kitaalam inaitwa programming. Alielezea kwa kina sana na kufanya majaribio mbalimbali ikiwemo namna ya kutengeneza kalkuleta kwa kutumia kodi. Watu walivutiwa kwa kiasi fulani vina muda wake ulimalizika, hivyo akatelemka na kupisha wataalamu wengine wapande jukwaani. Nafasi iliyofuata ilimhusu kijana Heri Santos de Souza. Kwa heshima kubwa Heri akatoa salamu zake za upendo kisha akawa makini kutazama watu. Baada tu ya Heri kupanda jukwani, Kenda alicheka kidogo baada ya kumwona jamaa amechomekea shati kwa mara ya kwanza kabisa. This is a hard boy. Heri alimtizama Kendi akajikuta na tabasamu pasipo watu kujua kile kilichomfanyia tabasamu.
Baada ya kumaliza kutoa salamu, akaenda kwenye jambo la msingi lilokuwa limempandisha jukwaani. Teknolojia ina mambo mengi sana, lakini naomba ridhaa yenu siku ya leo tuweze kujifunza kuhusu website hatarishi iitwayo Dark Web. Duniani kuna mambo mengi sana ya ajabu ambayo watu wengi hawayajui, na ikitokea umeyajua unaweza ukadhania kwamba haupo kwenye dunia. Dark Web ni ulimwengu wa tovuti ambao huwezi kupata au kuingia kwa kutafuta kawaida tu. Maana yake ni mfumo wa tovuti ambao hautumii WW, yani World Wide Web. Ni mtandao wa siri ambao una mambo mengi ya ajabu yanayopatikana ndani yake. Ukitaka kuingia kwenye dark web, basi kuna software au app ambayo inaitwa Tor Browser. Ukitumia hiyo unaweza kuaccess dark web, maana kule hakuna kutumia c.com, ila utakutana na .onion. Mfano wa website ya dark web ni http://zqktlwiuavvvqq t4ybvgvi7tyh.onion. Kwenye dark web kuna Facebook pamoja na mitandao mingine ya kijamii ipo kule, na mambo mengi ya haramu yanakuwa yanapatikana kule kama vile uuzaji wa silaha, madawa ya kulevya, mauaji, wizi, kuhack na kadhalika. Je, unazifahamu website hatarishi zilizopo kwenye dark web? Ngoja leo niwaambie kuhusu website hatarishi zilizopo ndani ya dark web. Website hizo ni kama zifuatazo. Human Experiment. Hii ni tovuti ambayo kazi yao ni kufanya majaribio kwa binadamu walio hai. Binadamu hao wanachukuliwa kutoka maeneo tofauti tofauti kwa njia ya mateka na kwenda kufanyiwa majaribio kama vile upasuaji, kumwagiwa tindikali, kutolewa mimba, kuzikwa ukiwa hai na kadhalika. Kwenye hii tovuti kauli mbiu yao wanasema kwamba not all human are equal. Some of them were born superior to others. Wakimaanisha kwamba sio kila binadamu wote kwamba wako sawa. Kuna baadhi ambao wamezaliwa kuwa bora kuliko wengine. Kuna Cannibal Forum. Hii ni tovuti inayohusika na ulaji wa nyama za binadamu tena live bila chenga. Kwenye hii tovuti wanaonyesha jinsi ya kula viungo vya binadamu vikiwa ni vibichi au vimepikwa. Last Words. Hizi ni tovuti ambazo zinaonyesha sauti pamoja na video za watu tofauti tofauti wakisema maneno yao ya mwisho kabla hawajafa. Kwenye tovuti hizi utasikia sauti za watu wakiwa wanatamka kauli ya mwisho kabla ya kukata roho. The Human Product. Hizi ni tovuti ambazo zinahusika na utangazaji na uuzaji wa bidhaa kadhaa zilizotengenezwa na wanadamu kama vile chakula, pochi za mikanda pamoja na mavazi. Do not wear fur, yani usivae manyoya, ndo kauli mbiu yao. Kazi ya hii website ni kuuza bidhaa zilizotokana na ngozi ya binadamu kuanzia viatu, nguo, mikanda, pochi. Ni hatari sana. Hitman Service. Hii ni tovuti ambayo ina kundi la wauaji, kazi yao ni kuua watu. Unachofanya ni kuwapa tu oda kisha wanakufanyia kazi yako popote pale, japo hapo USA, Canada na Europe. Nafikiri kwa wale wenye ma-ex hapo kazi kwenu. Inasababisha watu wacheke kwenye point. Umakini ulikuwa ni wa hali ya juu sana, yani kila mtu alivutiwa sana na speech ya mtaalamu. Baada ya vicheko kuisha, hela kamaendelea. Kazao huchukua masaa 24, 48, 72, wiki mpaka mwezi, inategemea na eneo ambalo unakuwa umewaagiza. Ila sheria yao wanasema kwamba hawawezi kuua mtoto mdogo mwenye umri chini ya miaka 18 pamoja na wanasiasa wakubwa. Saiti hapa uwaga hawapokei dola, ila unawalipa kwa Bitcoin pekee. Akaenda kwa haraka haraka ili kuukomboa muda, kisha alikuwa ameomba awaoneshe dark web kwa uhalisia. Watu walikodoa macho pale mbele, Heli akawa amekamata kompyuta kisha akawa ameanza kudisplay muonekano halisi wa dark web kwa vitendo. Ajenda hili iliwakosha watu wengi sana na kila mmoja alifurahi sana kujifunza jambo lile jipya ambalo kwa kiasi kikubwa lilikuwa limewajenga kiakili na kuwapa ufahamu juu ya website hatarishi. Makofi mengi yasiyokuwa na idadi yakatiririka baada ya Heri kuhitimisha presentation yake. Mtaalamu akateremka jukwani na kurudi kwenye kiti kukaa. Na kidogo mara baada ya Heri kuketi na kutulia, hapo ndipo ilipowadia zamu ya Edison, mtu makini sana ambaye hakuna mtu aliyekuwa ametilia mashaka juu ya uwezo wake. Wote waliamini katika uwezo wake wa kimasomo na kipaji halisi cha kuchokonoa kompyuta. Edison alikupanda juu ya jukwaa kwa mbwembwe kubwa sana huku akibebwa na sifa za uzoefu kwenye masuala ya presentation. Alipofika tu hakukumbuka kutoa salamu, badala yake alianza kutoa madini yaliyokuwa kichwani mwake. Napenda kutumia fursa hii hapa kuwakaribisha katika jukwaa hili la uwasilishaji wa ajenda ya teknolojia leo. Nimeandalia mambo yafuatayo. Kwanza kabisa ni ufafanuzi kuhusu network. Pili, nitaelezea aina kuu tatu za network. Kabla sijaendelea, naomba nitoe heshima kwa wakubwa mliopo pale meza kuu, kisha nitambue uwepo wa watu wote humu ndani, na mwisho kabisa Naomba niwasalimu kwa jina la teknolojia. Technology for life. Edison akapaza sauti kisha watu wakaitikia, we love it, we live it. Watu wengi walionekanika kumuunga mkono Edison kutokana na umaarufu wake pale chuoni. Wakati yote akiendelea, Baisa mwamba wa miamba alikuwa akijifurahisha moyo wake kwa kujipiga kifua huku akiwa anaamini kwamba kivyovyote vile Edison lazima afanye vizuri kuliko Heli. Kwa upande wa Heli, yeye alikuwa kimya, ametulia tu ili apate kujifunza na kuelewa juu ya utendaji kazi wa network ni mtandao. Mpaka kufikia hapo Edison hakuwa na wakati wa kupoteza, ilibidi aende moja kwa moja katika ajenda yake ya kwanza ambayo ilikuwa ni kuelezea nini maana ya mtandao, network. Edison akaanza kwa kusema, neno mtandao kwa ujumla linakuwa linahusu mfumo wa vipengele au vitu vinavyounganishwa. Katika muktadha wa kompyuta na mawasiliano, mara nyingi linamaanisha kundi la kompyuta, vifaa au mifumo inayounganishwa ambayo inaweza kuwasiliana na kushirikiana. Hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza ya Edison kuhusiana na neno mtandao. Umati wa watu mle ndani ukaonekanika kupooza, kwani ni wachache sana ambao walikuwa wamevutiwa na ajenda hiyo ya mtandao. Ilikuwa ni ajenda ya kitoto sana kiasi kwamba kila mtu alikuwa anaifahamu. Lakini pia Edison katika uzungumzaji wake alitumia na sauti ya chini sana ambayo haikuvutia usikivu wa watu wengi sana kama ilivyokuwa kwa Heri. Mmoja kati ya walimu wasimamizi alisikika akimwambia Edison aongeze sauti. Ilibidi Edison aongeze sauti, lakini mpaka kufikia hapo tayari kuna baadhi ya watu mle ukumbini walikuwa wakisinzia na minong'ono ya hapa na pale ilikuwa ikiendelea. Yote iliashiria kwamba hawakuwa wamevutiwa na somo lililokuwa linaendelea. Edison alichagua kuelezea ajenda ya mambo ya kila siku ambayo wanafunzi wamekuwa wakifundishwa katika vipindi vya kawaida vya darasani. Baada ya kimya kidogo kupita, Edison akawa amekohoa kisha akawa ameendelea na ajenda yake ya pili iliyokuwa inahusu aina za mtandao. Kuna aina nyingi za mtandao, japo kwa leo mimi nitakutajia katika aina kuu tatu za mtandao. Kama kuna mtu ambaye atahitaji kuelewa chochote kile kuhusu aina ya mtandao ambayo sitaigusia, basi nitatoa nafasi ya kuuliza swali. Hapa naomba tugusie kidogo kuhusu LAN, LAN, WAN yani 1 na WLAN kama ifuatavyo. Nikianza na LAN, LAN ambayo ni kifupisho neno Local Area Network. Huu ni mtandao unaounganisha vifaa vya kompyuta ndani ya eneo dogo kama vile nyumbani au ofisini. Ya pili ni WAN ambayo ni kifupisho neno Wide Area Network. Huu ni mtandao unaounganisha vifaa vya kompyuta ndani ya eneo kubwa zaidi kijiografia, ikiunganisha LANs katika miji na nchi. Na mwisho kabisa ni WLAN, yani Wireless LAN. Ni kundi la kompyuta zinazounganishwa au vifaa vingine vinavyokuwa vinaunda mtandao kulingana na utangazaji wa redio badala ya miunganisho ya waya. Hutumia teknolojia isiyokuwa inatumia waya kuunganisha vifaa ndani ya eneo dogo. Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema hapo awali kwamba kuna aina nyingi za mtandao, ila mimi nilikuwa nimechagua kuelezea hizo hata baadhi kulingana na muda wetu kwa mchache. Mpaka kufikia hapo Edison alikuwa ameweka nukta ya uwasilishaji wake. Wachache walimuelewa na kumpongeza kwa makofi, ila wengi hakutarajia kuona Edison anazungumzia ajenda ya kitoto kama ile. Mmoja kati ya wanafunzi wa tukutu aliyefahamika kwa jina la Ben alinyosha mkono na kuropoka kama ilivyo kwa kawaida yake. Sorry mwamba, hebu naomba kujua kuhusu VPN. Maana hatuna hela za bando alafu tunasikia kwamba zinafungiwa. Vipi sitaishi, tunakuomba wewe kama mmoja kati ya wadau wa somo la mtandao utupe elimu kuhusu VPN, ni kitu gani na ni kivipi inafanya kazi pasipo kutumia vocha. Hauwezi amini, swali la Ben liliamsha watu wote waliolala. Kundi kubwa la watu walikuwa wameketi na kuweka umakini kutaka kujua kwa undani kuhusu VPN. Kwani takriban 60% ya wanafunzi pale chuoni walikuwa na application ya VPN ila hawakujua kipi kipo nyuma ya VPN. Edison alitabasamu kwa dharau sana kufuatia swali la Ben. Mr. Ben, nimekupata vyema sana na swali lako ni jepesi sana, naomba tu nikujibu kwa mifano zaidi. Fikiria VPN kama nguo ya upepo mtandaoni. Unapoingia kwenye mtandao kuna upepo na kuna vuma na unaweza kuchukua sehemu ya nguo yako na kuionyesha kwa kila mtu. Hiyo inaweza kuwa mbaya, sawa? Lakini VPN ni kama nguo nyingine ambayo unaweza kuivaa juu ya ile ya kawaida. Wakati unavaa VPN inakuwa inakulinda dhidi ya upepo huo mtandaoni. Inafanya hivyo kwa kujenga aina ya kinga ambayo inakuwa inazunguka mwili wako na kuzuia upepo kufikia kwenye nguo yako ya kawaida. Kwa njia hii haijalishi ni upepo kiasi gani ambao unakuwa unaendelea kuvuma mtandaoni, wengine hawawezi kuona nguo yako ya kawaida ambayo ungetaka ibaki kwa faragha. Edison akajibu swali la Beni kwa maelezo hayo aisee. Yaani baada ya maelezo hayo Beni ndo alizidi kuvurugwa na kutoelewa zaidi VPN. Sio Beni tu, hata wanafunzi wengine hawakuelewa chochote kile alichokuwa amekijibu Edison.
Wa Edison, hivi umechambua VPN au umechambua nguo ya upepo? Mbona sielewi kitu zaidi ya nguo? Mara upepo, mara kinga, yani ni full confusion tu. Sasa situelewe kipi? Ben akaongea kauli hiyo na kuwafanya watu wote ndani ya ukumbi waangue kicheko walichokuwa wamekibana wakati Edison akiwa anadadavua VPN. Kiukweli Edison hakueleweka kabisa, hata wakuu ambao walikuwa wanaendesha ile ajenda hawakuelewa. Walimu wenyewe waliona aibu mbele ya mgeni rasmi wakikolea kuona mwanafunzi wao wa teknolojia ameshindwa kujibu swali kuhusu VPN. Ilibidi sasa Heri anyanyue mkono ili aokoe jahazi kwa kuidadavua VPN. Wakati Heri akiwa amenyoosha mkono, Baisa alisimama bila hata kuruhusiwa na mtu yeyote yule, na nia yake ilikuwa ni kusawazisha pointi ya rafiki yake ili ieleweke vizuri. Baisa akasema, naomba kuongezea kitu kwenye pointi ya mtaalamu wetu Edison. VPN pia inaweza kukusaidia kubadilisha sura yako. Je, ulishawahi kujiuliza ni jinsi gani wacheza karate wanavyokuwa wanaficha nyuso zao nyuma ya vinyago? Hiyo ni kazi ya VPN. VPN hufanya kitu kama hicho kwa anwani ya IP yako. Anwani ya IP ni nambari ambazo inakwenda kuonesha wewe mtumiaji wa mtandao na mahali ulipo. Kwa kutumia VPN unaweza kubadilisha anwani yako ya IP na kuficha mahali ulipo. Kama kuvaa kofia yenye vizio, VPN inakusaidia kujificha katikati ya umati wa watu na kuwa mtu usiyejulikana. Nadhani hapo tumeelewana wanateknolojia. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Baisa ambayo alizidi kuwachanganya watu kabisa, eti mara kofia, mara karate, mara kinyago, yani ni full kachumbali yani. Yaani kama Edison alikuwa ametia chumvi kwenye chai, basi Baisa yeye katia pilipili badala ya sukari. Hivi nyi wasikilizaji wenzangu, mmemuelewa kweli Edison na Baisa? Mmewaelewa? Hivi wa jamaa anatuchukuliaje kwani? Nyie, this is SOL. Sol. Kusimamishwa kwa upendo, suspension of love. Hakuna mtu aliyekuwa amempigia makofi Baisa kwa maelezo aliyoyatoa. Hiyo ilikuwa inatosha kabisa kutoa majibu kwamba hata Baisa alikuwa ameshindwa kutoa ufafanuzi juu ya VPN. Basi bwana, kwa kuwa alinyoosha mkono tangu mwanzo, hivyo mmoja kati ya wageni wa Kikolea aliomba itolewe nafasi kwa kijana Heri. Heri akabahatika kupata nafasi ya kutoa mawazo yake kuhusiana na VPN. Bila hiana, mtoto wa mzee Santos de Souza alisimama tena na kuanza kuzungumza. VPN ni kifupisho cha Virtual Private Network, ambayo ni mfumo wa teknolojia ambao unaruhusu kuungana na kuunda mtandao wa faragha juu ya mtandao wa umma kama vile internet. Kwa kawaida wakati unatumia mtandao wa umma kama vile Wi-Fi ya umma, data yako inaweza kuwa hatarini kwa sababu inaweza kukamatwa na au kufuatiliwa na watu wengine ambao wanaweza kuitumia vibaya. Hii inaweza kuwa ni athari mbaya sana kwa faragha yako na usalama wa data yako pia. Hata hivyo, kwa kutumia VPN unaweza kuunda njia salama na ya siri ambayo data yako inapitishwa. VPN hufanya hivyo kwa kuchukua taarifa yako ya kimtandao na kuweka kwenye tunnel iliyo na usimbuaji, yani encryption, iliyo ngumu kuivunja. Hii inamaanisha kwamba hata kama ikiwa ni mwenyeji wa mtandao wa umma anayejaribu kufuatilia au kukusanya data yako, atapata tu data iliyojificha na hataweza kabisa kuifahamu. Hii ndio kinafanya kuwa ni vigumu kwa washiriki wengine kufuatilia shughuli zako mtandaoni na kuiba data zako. Kwa kuongeza, VPN inaweza kubadilisha anwani yako ya IP, ikificha asili yako halisi na mahali ulipo. Hii inaweza kusaidia kuzuia tovuti na huduma kufuatilia au kuweka vizuizi vya eneo. Asanteni sana. Aisee, huwezi amini. Na baada ya Heli kumaliza kuzungumza vile, makofi mengi yalimwagika, kwani mtaalamu alikuwa ameelezea vizuri sana. Hakuna mtu ambaye hakuelewa kile kilichokuwa amekizungumza kwa kuwa maelezo yalinyoka sana vilivyo. Kwa namna alivyokuwa amedawa VPN, baadhi ya watu walikuwa wameanza kumuita kwa majina ya kiteknolojia. Wapo waliomuita Heri Cyber, wengine wakamuita Heri Hacker, wengine waliona anajua sana kila kitu walimuita MG Master, yani Multipurpose Genius. Zamu ya Diana kupresent ikafika. Mtoto wa kike alipanda jukwani na kusimama imara kuelezea kuhusu network devices, vifaa vya mtandao. Diana akaelezea kwa kina ajenda yake na ilionekanika kuteka wasikilizaji kwa kiasi fulani. Mwisho kabisa aliweka nukta baada ya kumaliza kuwasilisha ajenda yake. Mpaka kufikia hapo, ajenda ya uwasilishaji teknolojia ilifika tamati. Wanafunzi waliokuwa wamewasilisha ile ajenda walipongezwa kwa kazi nzuri walikuwa wameifanya. Mwisho kabisa, kamati kuu ilimchagua kijana Heri Souza kuwa muwasilishaji bora wa ajenda, best presenter. Ukiachana na Baisa na kundi lake, hakuna mwanafunzi ambaye alipingana na maamuzi ya kamati juu ya kumtangaza Heri kama best presenter. Kwa hakika alistahili kushinda bila hata kupingwa. Utulivu, kujiamini na uzito wa ajenda aliyokuwa amezungumzia ndio vilimpa ushindi.
Mbele ya wanachuo wote pale ukumbini. Heri alikabidhiwa laptop ya kisasa na wageni kutoka Korea. Heri akapokea laptop hiyo kisha kamepewa wasaa kuzungumza machache kuhusiana na ushindi wake. Mtaalamu alisogea mbele ya jukwaa kisha ameisogeza maiki usawa kinywa chake na kuanza kuzungumza. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa pumzi na nguvu ya kuweza kusimama mbele ya jukwaa hili. Pili, nawashukuru walimu wangu walionifundisha na kuamini katika uwezo wangu kisha wakanipa nafasi ya kusimama kwenye hili jukwaa kuwasilisha ajenda ya teknolojia. Tatu, niwashukuru meza kuu pamoja na wanafunzi wote kwa kuthamini na kuvutiwa zaidi na kile ambacho nilichowasilisha kwenu. Hili limeniongezea kitu kikubwa sana kwenye safari yangu ya elimu. Nne, nimshukuru rafiki yangu Elias Rugiko kwa mchango mkubwa alionipatia katika kuandaa ajenda. Niseme tu kweli, yeye ndo alinipa wazo la kuandaa ajenda inayohusu dark web. Na mwisho kabisa, shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa rafiki yangu kipenzi Kandi Kasim, kwa kuwa aliweza kunipa ujasiri na kuniaminisha kwamba naweza kufanya vizuri kwa sababu mimi ni bora. Popote ulipo Kandi Kasim na Elias Lugiko, mnapaswa kutambua kwamba zawadi hii hapa ni ya kwetu sote. Asanteni sana. Heri alimaliza kuzungumza machache juu ya ushindi aliopata katika jukwaa la uwasilishaji wa teknolojia. Ni shangwe na makofi ndio alikuwa amesikika ndani ya ukumbi kufuatia maneno ya mtaalamu. Kikweli kabisa Heri alikuwa na kipaji kikubwa kwenye kuongea, hivyo wasikilizaji hawakuchoka kumsikiliza. Kenda alifurahi sana pengine kuliko siku zote alizokuwa pale chuoni. Alitamani kumfuata mtaalamu na kumkumbatia, lakini alishindwa kutokana na status yake jinsi ilivyo. Hakutaka kabisa kuibua mijadala mipya midomoni mwa watu. Wakati watu wakiwa wanaendelea kumshangilia Heri na kumwimbia kwa majina ya teknolojia, ghafla mlango ulibamizwa kwa nguvu na sauti ikawashtua watu. Hakuwa mwingine bali ni Baisa. Aliamua kutoka kwa hasira pale ukumbini. Hasira za Baisa ziliacha mshangao kwa kila mtu pale ukumbini, na baadhi ya watu walielewa kwa nini imekuwa vile. Bana, unaambiwa kwamba hilo halikuzuia na chuo kuendelea kumsifu Heri kwa kazi nzuri aliyokuwa ameifanya. Hatimaye kila kitu kilitamatika, na kiuhalisia ni kwamba mwisho presentation hiyo ilikuwa ni mwanzo wa maisha mapya ya heshima kwa kijana Heri. Jina la Heri lilikuwa ni gumzo midomoni mwa watu na kila mtu alikubali uwezo wake. Hadi Sauzae, unajua sikuwahi kuwaza kama eti tunaweza kupangilia maneno namna ile. Asio sila, una kipaji kikubwa sana mwanangu. Alikuwa ni Lugiko bwana, alimwambia Heri maneno hayo huku akiwa anashuka ngazi kutoka ukumbini. Unajua nini kaka? Mimi sina cha kujisifia ila mchango wako ndio ambao umewezesha mimi kufanya yote yale. Mwanangu, unajua kicho kupasha sio tu ajenda ulizokuwa umewasilisha, ila ni namna jinsi ulivyokuwa unayatoa maneno mdomoni mwako. Yaani mwanangu, sio siri una ushawishi mkubwa sana kwenye kuongea mwanangu. Huwezi kuamini, kwa mara ya kwanza kabisa nimemwona Nisha akiwa anakupigia makofi. We, unasema kweli? Yeah, amekupigia makofi mwanangu, na nilimuona kabisa na kurekodi video kwenye simu yake. Naona sasa heshima yetu hapa chuoni inaanza kurudi taratibu kabisa, maana kila mtu anataja jina lako siku ya leo. Bana, sema sawa, mlango umenishia msikilizaji, lakini this is Soul, SOL, Suspension of Love, yani kusimamishwa kwa upendo, iliyotungwa na mtaalamu Heri Souza Mwite Silent Killer, director Owen niko nyuma ya mic. Tunaishia hapa msikilizaji, lakini huu moto ndo kwanza tunauwasha, kwa sababu mwamba ndo amejitafutia umaarufu kwa namna kama hiyo, afu jamaa yake anamkubali kinoma mpaka leo kwa anamchukiaga wakutanisha leo kamrekodi video kabisa na kampigia makofi. Vipi kwa Baisa, mtaalamu tumemizia milango. Hii vita bwana bado mbichi sana. Vita msikilizaji bado mbichi mno. Sasa wewe usikose katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4, na kama nilivyokuambia hii inatibu magonjwa sugu na magonjwa nyemelezi. Kwa cha kufanya wewe usipate kuisubiri simulizi, ingia ndani ya SMix app sasa hivi au tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Useme kwamba uko nje ya nchi. Hapana, hakuna nchi katika hii dunia ambayo inashindwa kupata simulizi zetu kwa haraka bila kusubiri. Nchi zote duniani zinapata simulizi zetu mapema sana, watu wengi sana bila kusubiri. Sijui Marekani, sijui Oman, uwe wapi, sijui Qatar, sijui wapi, kokote uliko, Uarabuni wapi sijui, njoo hapa kupitia WhatsApp 0677062012. Utapewa maelekezo ya kupata sehemu ya 3 sasa hivi. Hapana, jinsi ya kupata sehemu ya 4 sasa hivi mpaka mwisho bila kusubiri. Tufanye bye bye mpaka katika sehemu ijayo. Bye.